Kwa miaka michache iliyopita, shughuli za masomo zimesalia changamoto kuu kwa wanafunzi nchini, ukosefu wa karo ikiwa sababu kuu ya wanafunzi kuacha masomo. Ila kwa sasa wana sababu kuu ya kutabasamu kufuatia uundwaji wa mradi wa elimu ya ushirikiano wa kimataifa.
The project was focused on achieving two PDOs, or what we call Project Development Objectives. The first one was enhancing early grade mathematics competencies, and the second one was addressing the strengthening of management and accountability at school and national level.
Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi katika kurugenzi ya uratibu wa miradi Peter Gachathi, zaidi ya shilingi bilioni 2 zimesambazwa kwa ajili ya kutoa vifaa vya mafunzo na kuboresha miundombinu katika shule hizo, huku jumla ya walimu 100,000 wakipatiwa mafunzo na kuajiriwa.
Now, the project has achieved a lot in terms of the PDOs. We have been able to print and distribute early grade mathematics books for over 10 million children during the period. We have also been able to train over 100,000 teachers during the same period. So we can say that we have even exceeded the expectations.
Naibu mkurugenzi akisema kuwa zaidi ya shule 4,000 zilinufaika na mpango huo kutokana na msaada mkubwa kutoka kwa mashirika mbalimbali nchini.
Then we have also been able to support 4,000 schools where we were able to strengthen their management. We trained them on school improvement planning. We trained them on financial management. And the schools have been able to excel in terms of performance. They have also done very well in terms of financial management, and we feel very, very proud that.
Katika kaunti ya Makueni, jumla ya walimu 3,700 wamepatiwa mafunzo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu ya kaunti hiyo James Gachungi, mpango huo pia umetoa mafunzo kwa bodi ya mameneja, wakuu wa shule pamoja na maafisa wa elimu kuhusiana na usimamizi wa fedha na kutoa vitabu kwa wanafunzi katika vitengo mbalimbali.
When it comes to training of teachers, we have trained a total of 3,700 teachers were trained in this program, and they have been rolling it out in all our schools. Pupils received the early grade mathematics books. They have been putting the books in order. They have been using the books together with their teachers very, very effectively.
Kati ya shule zilizofaidika na mradi huo ni pamoja na shule spesheli za wanafunzi wenye upungufu wa kuona zilizopokea vitabu mbalimbali na vifaa vingine vinavyoweza kuboresha mafunzo. Nyabero Vina, Runinga ya Ebru.